Nataka nikwambie kwamba njia pekee ya kumfanya mtu akukumbuke ni kumsahau. Inawezekana kwenye maisha yako unataka ukumbukwe, unataka umisiwe, unataka uthaminiwe, lakini umekuwa ni mtu ambaye bado umejikomba, bado unamkumbuka mtu, bado hautaki usahaulike au msahau mtu. Nataka nikupe uhakika, hautoweza kumfanya mtu yeyote akukumbuke. Unamtaka ex wako, unataka akukumbuke, msahau. Unataka akumisi, mpuuze. Unataka adate na achanganyikiwe kwa ajili yako, usidate naye, usichanganyikie naye, wala usimwaze kwa namna yoyote. Ili mtu akukumbuke, usimwaze. Maisha yako hayahitaji kushikilia vitu unavyovihitaji vije kwenye maisha yako. Watu wanakosa pesa kwa sababu wanaiwaza sana, kwa hiyo haiwezi ikawakumbuka, itawasahau na kuwakimbia. Chochote unachokihitaji kwenye maisha yako, anza kukisahau. Unataka pesa, anza kusahau pesa. Unataka biashara, anza kusahau biashara. Unataka mafanikio, anza kusahau mafanikio. Unataka ex wako, anza kumsahau. Unataka mpenzi, anza kusahau huyo mpenzi. Maisha yako yasitawaliwe na kitu, bali tawala hisia zako kwa kukisahau, kitakukumbuka maisha yake yote. Nataka nikwambie leo, unayetaka umrudishe ex wake, msahau, muondoe kabisa kwenye kumbukumbu zako. Jifanye kama hamjawahi kukutana, hamjawahi kudeti, wala hamjawahi kufanya jambo lolote kwenye maisha. Ukiweza hivyo, ndio njia pekee ya kumpata. Ukishindwa hivyo, utamkosa maisha yako yote. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.